Watu wakuu. Jambo la kwanza, tambua nani unayemtumikia. Jambo la kwanza, ili Mungu akufanye mtu mkuu, my friend, jambo la kwanza, tambua ni nani unayemtumikia. Tambua ni nani unayemtumikia. Nisikilize, kuokoka ni ishu ya kwanza, lakini kutambua nini ulichokipokea kwenye wokovu ni jambo la pili. Kuna watu wengi sana ambao wameokoka lakini hawatambui ni nani wanayemtumikia. Yaani mtumishi ni mwimbaji lakini ajui nani anayemtumikia. Nisikilize, napozungumza tambua ni nani unayemtumikia, namaanisha kwamba, nisikilize, unaweza ukawa umeokoka, ni mhubiri wa injili kama mimi hapa, unaweza ukawa ni mwimbaji lakini usitambue nani unayemtumikia. Ni mpaka utakapofika kwenye pointi ambayo unatambua ni nani uliyempokea siku naokoka na ana thamani gani ndani yako. Nisikize, usimtambua Yesu tu kama mwana wa Mungu, my friend, hauwezi kuona matokeo yoyote ikiwa unamjua Yesu kama tu mwana wa Mungu. Yaani kama hakuna sababu ambayo unaitambua ya kwamba kwa nini mimi nimeokoka na hiki nilichokipokea baada ya kuokoka ni kitu gani. Usipotambua hayo mambo, my friend, utakuwa na maisha ya kawaida sana. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na maisha ya kawaida sana. Kuna mambo Yesu hawezi kufanya kwenye maisha yako ni mpaka umemtambua ndani, umemuelewa kuwa mimi nimeokoka, nimepokea kitu gani ndani yangu. Haleluya, watu wa Mungu. So kuna watu ambao wameokoka lakini hawatambui baada ya kuokoka nini alichopokea. Haelewi kabisa, haelewi kabisa aliyempokea ni nani. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Ni mpaka utakapotambua nani uliyempokea ndani yako baada ya kuokoka, hapo ndipo utakapofanya kuwa mtu mkuu. Ngoja nikupe mfano. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Tusome Mathayo sura ile ya 16, Mathayo 16 na mstari wa 13 hadi 19. Mathayo sura ile ya 19, ya 16. Mathayo 16 ule mstari wa 19, wa 13 mpaka ule wa 19. Nisikilize kwa makini mahali hapa. Nimesema jambo la kwanza itakalo kufanya uwe mtu mkuu. Jambo la kwanza, tambua ni nani uliyempokea. Siku ulipookoka umempokea nani? Huyo Yesu uliyempokea ni nani kwenye maisha yako? Usipotambua nafasi yake kwenye maisha yako Yesu, my friend, kuna mambo ambayo hata yafanya kwenye maisha yako ni mpaka umemtambua. Angalia ambacho kilimtokea Petro baada ya kumtambua Yesu ni nani. Sikiliza mahali hapa. Sikiliza mahali hapa. Mathayo 16 ile sura 16 mstari wa 13 anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Yesu anawauliza wanafunzi wake ya kwamba watu huko nje wanamsema kuwa yeye ni nani? Sikia majibu ya wanafunzi wake, sikiza majibu yao. Akasema, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu kwamba wengine wanasema wewe ni mwanafunzi, wewe ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Akasema, akamwambia Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia,